Ya serikali ya kupambana na makali ya virusi vya COVID-19 yakiendelea kutekelezwa, wafugaji wa kuhamahama na wafanyabiashara wadogo waliokuwa wakichuma mapato yao katika kaunti ya Turkana wameathirika pakubwa kwa kutopata soko la bidhaa zao. Cheboit Emmanuel aliwatembelea wafugaji na wafanyabiashara wa makaa katika sehemu ya Katilu na kuandaa taarifa ifuatayo.
Miezi 11 tangu serikali itangaze kuwepo kwa janga la corona na ikaweka masharti ya kupambana nayo kama kutangazwa kwa kafyu na kuepuka msongamano, wafugaji waliokuwa wakitegemea kuuza wanyama wao mnadani wameathirika pakubwa. Echwa Apalo Toma anayetegemea ufugaji wa ng'ombe kama kitega uchumi eneo hili la Kaputir anaelezea changamoto anayopata wakati wa kuuza fahali wake.
Abe nebunio edeke lobiyo gornalo. Ekere biyang barin noi akidekutan barin lo zao.
Huyu mzee anasema kwanza tangu corona ikuje bei ya wanyama imeenda juu na wanyama wachache ndio wanauzwa kwa sababu ya curfew na muda ya kuuzwa ya hao wanyama.
Oi.
Ya pili, maneno ya usalama, utovu ya usalama imerudi mpaka kwamba wanyama wote sasa wamerudika sehemu kama ile unaona.
La ngitunga de, la ngibaren de.
Ann Eregaya anayetegemea kazi ya kuchoma makaa hapa msituni anasema kutangazwa kwa kafyu kumeathiri shughuli za kusafirisha makaa hadi sokoni eneo la Kalemorok umbali wa kilomita 20, na ameongeza kwamba tangu corona izuke hajanufaika na mpango wowote kutoka kwa serikali.
Eguriere ngamaka nukana akitoe bala ani moi nataparai toyok tokona ani moi ewok jik akou kane ngesi akalkal na amoi aliwae alim ng'oro.
Fred Ekitela kutoka shirika moja linalolenga kuwapa jamii mafunzo kujiendeleza anataka serikali ipangie namna ya kusaidia wafanyabiashara kujikwamua sehemu za mashinani.
Creating that consciousness among the smallholder farmer communities and pastoralists in order to reflect on impacts arising from climate change, impacts around from poor governance, and how they are coping with it on everyday basis. The latest issue is around COVID-19. How are these communities coping with COVID-19?
Asilimia 80 ya wakazi wa Turkana ni wafugaji wa kuhamahama na kufungwa kwa soko za mifugo kuzuia msongamano huenda ukaathiri uchumi wa kaunti hii miaka michache ijayo iwapo mikakati kabambe ya kupata soko haitawekwa.
Kama wale ambao wanafanya biashara wasitumie zile njia ya kutembeza vitu ambazo zimefungiwa. Watumie njia kama internet, Facebook, create WhatsApp group na kuongeza marafiki zao. Kama unauza nguo unaweza post kwa WhatsApp.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka